Za Mbiu Wikendi. Tukielekea Isiolo ni kwamba wafanyi biashara wanalalamika kwa kuwa soko lao limetekelezwa, kidole cha lawama kikielekezwa kwa serikali kutowajibika katika kazi yao.
Na nataka hata ile matawi mulike.
Mbeleni tulikuwa tunakaa soko ile iko pale hivyo, tukahamishwa. Tulipohamishwa, Kanjo wenyewe walituahidi watatumwagia molam na soko itatengenezwa. Sisi ndio tukakubali kukuja. Tulipokuja, tangu tukuje, hakuna stori kama hiyo wameongea tena, hawajaongea kitu kama hiyo tena.
Tunaomba serikali ya kaunti angalau tuweke mbalet ile sehemu wametungawia, tuweke kamesa kidogo na tuweze kuweka kakitu ya kuzuia jua, hata mvua ikikuja juu ni baraka za Mwenyezi Mungu, hatuwezi kukasirika ama tuongee chochote kibaya. Kwa hivyo wakuje watuonyeshe venye tutajenga, mtu aliye mbele na wa nyuma awe anaweza kuuza.
Masaibu ambayo tuko nayo kama mnavyoona ni matope huku, mvua ikinyesha hatuna mahali ya kutandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tumewalilia watuundie soko lakini imeshindikana. Kitu cha pili, hawa watu ya Kanjo wanatulipisha 100 kila siku tukija sokoni, ambayo ni pesa nyingi sana kulingana na hii kazi yenye tunafanya ni kidogo, na kulingana na hali ya soko vile iko.
Hapa mi nauza viatu, customer akishika matope kule hawezi pima kiatu hapa. So tunapitia changamoto mingi huku, kuna mitaro, maji haina njia ya kupitia. Tunaomba tusaidiwe hata kama ni njia, maji inatafutiwa njia, tunatengenezewa soko hata kama ni cabros tuwekewe.
Naam, katika tukio lisilokuwa la kawaida, mamia ya vijana ambao wamerekebika na kuacha kasumba ya kuiba mifugo kutoka Baringo walipeleka msaada wa mbuzi kwa waathiriwa wa mafuriko ya Pokot. Gavana John Lonyangapuo amesema kuwa hatua hiyo ni ya kuigwa na italeta utangamano mkubwa katika jamii hizo zinazopakana.
Vijana zaidi ya 100 na wazee wao na wamama walipoona shida ambayo tulipatwa West Pokot, mahali landslide iliua watu mwezi wa 11 mwaka jana, ikafikia mwezi wa 12 na tukapoteza watu zaidi ya 50 na maboma na mali yakaharibiwa, manyumba zaidi ya 200 na ikabomolewa. Walipoona roho ya Mungu washukia, na kila moja akakuja na mbuzi moja moja moja, watu 100. Kwa hivyo tuko na mbuzi 100 kwa lori saa hii. Na wale waliathirika na chiefs wana ministers wako hapa, watakuja kupokea na MCS yao. 3 wards were terribly affected.
Nataka niombe serikali kuu waweze kuona mambo ambayo iko inaendelea West Pokot County. Sasa wale vijana ambao wamefika hapa ni reformed warriors, wale ambao walikuwa wanaenda kitambo kuwachukulia wenzao wanyama, lakini sasa wameingia kwa kanisa, wamekubali kufanya kazi na wenzao, na sasa hivi wameweza kuleta msaada hata kwa wale Wapokot wenzao ambao walipata shida.
Msanii Diamond kutoka Tanzania yuko Kenya kwa tamasha maalum mjini Naivasha na ameeleza jinsi sanaa ya muziki inalipa vizuri nchini Tanzania. Hebu tumsikilize.
You don't smile?
Okay, one more with one with Dr. Cook. Let's have the chairman of Naivasha Love Festival. Thank you very much.
Mziki ni pesa na mziki unaweza kutengeneza pesa, mziki unaweza kubadilisha maisha, unaweza kusaidia. Sisi tumeajiri watu wengi, tumeanza na mziki, tumeajiri wasanii tofauti tofauti, tumekuwa nao kutoka mtaani mpaka sasa hivi nao wana uwezo, wameajiri watu wengine. Tumefungua TV, tumefungua radio, tuna watu tofauti tofauti kupitia mziki. Na sisi tunakuwa sasa tunasaidia serikali kutengeneza ajira. Sio tukae maskani tulalamike kwamba oh, hela hamna. Sisi tuna create a way ambayo inaweza kusaidia vijana kupata riziki. Kuna maana ni kutengeneza tu system, na ukitaka kupata system usisubiri government wakutengenezee. Government wana vitu vingi sana vya kufanya, wanataka kutengenezea barabara, wakutengenezee nini. Sasa ukitaka kuwasubiria utachelewa. Create your own way ambayo unajua kabisa hii njia itakuwa ni nzuri, njia hii haina matatizo kwenye government, na njia hii nikifanya hata government watakuwa so proud na watu wengine watafaidika pia.
Naam, katika Mirindimo, Seneta Gideon Moi aibuka na msamiati mpya wa Kiswahili, yani anasema doktari badala ya daktari. Si hayo tu, Rais Uhuru Kenyatta aeleza namna alivyoikimbia simu ya Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kwa hofu kubwa. Naye katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli asema atawakabili wa China wanaohangaisha wafanyikazi wa asili ya Kenya. Paul Nabiso, mkuu wa kitengo cha Kiswahili na Mirindimo ya wiki.